Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video hapa ambayo Aaliyah akaweza kuiposti na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether. Hii ni video ambayo Aaliyah akaiposti akiwa studio. Tunafahamu ni mtangazaji wa Wasafi Media. Kwa hivyo amepost hapa hii video akiwa studio, na kama ambavyo nimetoka kuambia kwamba mashabiki wale wa Mange Kimambi ambao wanamfuatilia Mange Kimambi baada ya kupata taarifa kwamba Mange Kimambi anasema Aaliyah anatoka bado na Diamond Platnumz kimapenzi na Zuchu analielewa hilo, wamekuja hapa na kuanza kumwambia Aaliyah kwamba yeye bwana ndo anafaa kuwa mke anafaa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Na watu wanazungumza hivyo kutokana na kwamba wanamuona Aaliyah ni mzuri kuliko Zuchu, lakini pia wengine wanasema wanamuona Aaliyah ni mtu ambaye katulia, sio mapepe, sio mtu wa kulalamika mitandaoni, ni mtu wa kusolve mambo yake out of social media. Kwa hivyo wanamuona kama ni mtu fulani ambaye katulia. Lakini mimi nikagusia kwamba alikuwepo Tanasha pia alikuwa ni mtu fulani ambaye haitumii mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi. Tanasha si mtu wa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ana sheria yake moja kwamba hawezi sana kuanika vitu vyake hasa vya familia kwenye mitandao ya kijamii, kwamba watu akaamka siku akamposti mama yake, akaamka siku akamposti shangazi yake. Anasema hayo mambo hayawezi kabisa, alikuwaga hayawezi, mpaka sasa hivi hayawezi. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye pia alikuwa ametulia kwa upande wake, lakini Diamond alimwacha. Kwa hiyo naweza mwanamke akawa ametulia kwa nje, lakini kwa ndani kukawa na migogoro. Unaona bwana. Sasa Aaliyah bwana ameposti video akiwa anaenjoy na nini, watu wanamsifia na kumwambia amzalie Diamond kwanza, kwa sababu tunaona kina Zari alizaa, kina Hamisa, kina Tanasha. Kwa hivyo na wao pia Zuchu pamoja na Aaliyah wanatakiwa wamzalie Diamond Platnumz. So hapa kwa Aaliyah wanamwambia Aaliyah bwana afanye juu chini amzalie Simba. Na hata hivyo pia Simba alishawahi kubahatika kumbebesha ujauzito Aaliyah, lakini kwa bahati nzuri kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya by the way, ule ujauzito ukawa umeharibika, ukawa umetoka. Kwa hivyo maana yake huenda siku za hivi karibuni tukasikia tena Aaliyah ni mjamzito. Huyu akaja akasema roho yangu mimi, kwa sababu kwamba prettiness overload. Anasema girl you know, anasema you are fine. Yakasema pia kwamba glory to God. Huyu akasema kwamba shununu ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba mshununu wangu mashallah. Huyu akasema kwamba Simba ashahararisha, akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba mashallah wewe ni mdada mzuri sana, ndio maana Diamond ameshindwa kufanya chaguo. So hao wote unaweza kuwaona ni wale mashabiki wa kwake Mange Kimambi. So amekuja hapa kwa Aaliyah na kuanza kuzungumza. So anamwambia Diamond Platnumz ameshindwa kufanya chaguo. Huyu akasema kwamba da, kuna watu mlizaliwa bwana, kwa sababu kwamba katoto kazuri kama Nicki Minaj vile. Huyu akasema kwamba my favorite, akaweka emoji za makopa na moto, kwa sababu kwamba wewe ni mzuri sana Aaliyah, kwa sababu kwamba you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba Aaliyah mchumba wangu. Huyu akasema kwamba anasemaje peace ya chuga Aaliyah, kwa sababu kwamba you are so cute. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema what a beautiful girl. Yakasema pia kwamba Mchina si Mchina, Mkorea si Mkorea, kumbe ni Mchuga. Yakasema kwamba fanya uolewe Aaliyah na Diamond. So watu wanamwambia Aaliyah fanya aolewe. By the way, mwenye maamuzi ya kuoa ni Simba. Mwenye maamuzi ya kuoa ni Diamond na sio Aaliyah. Yakasema pia kwamba my favorite, kwa sababu kwamba halali ya Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema galbi ake ruhi, galbi ake ruhi. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba lioness, kwa sababu kwamba this girl is fire.
Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful, kwa sababu kwamba ila wewe kiumbe Aaliyah, wewe ni mzuri sana mashallah, Allah kulinda na husida na vijicho. Kwa sababu kwamba mashallah, binti mrembo kweli kweli, kazuri kwenyewe mashallah, mzuri kweli kweli, unaweza fikiria ni AI, yani wale artificial intelligence, manake wale wanani wale maroboti. Anasema kwamba huyu hapa anasema unaweza kufikiria ni AI, artificial intelligence. Huyu akasema pia kwamba cutie, kwa sababu kwamba we ni mrembo sana, kwa sababu kwamba beautiful, nategemea kuona picha kali. Anasema kwamba ya wewe na Zuchu. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele Zuchu na Aaliyah kupiga picha. Wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba ai kazuri kenyewe my baby, kwa sababu kwamba anatafuta comment ya Dazu, kwa sababu kwamba wimbo hauendani na picha, kwa sababu kwamba Aaliyah mashallah, kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana. Akasema pia kwamba na urembo uko kwenu. Akasema kwamba Aaliyah marry me please. So huyu hapa. Huyu akasema pia kwamba Aaliyah kwa kimoja za love. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema you are so cute my sister yangu Aaliyah. Huyu akaja akasema kwamba Mwarabu wa Chuga. Akasema kwamba shunu, kwa sababu kwamba girl wa dunia Aaliyah. Anasema hatari mashallah, kwa sababu kwamba kwa halali mbona anasema 2025 fika wewe, kwa sababu kwamba Lokole anapigania kweli chombo hichi, bosi Simba akitambulishe, ila Zuchu ndo anamkomoa, ameganda kwa bosi kama ruba.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.